Usikate tamaa katika maisha kwa sababu huwezi jua watu wangapi nyuma yako wanakutizama. Ukikata tamaa leo, kuna kundi la watu nyuma utaliacha na wao pia wakikata tamaa. Kuna msemo unasema kwamba changamoto ni kama fursa, na uzuri wa maisha ni kuweza kupata changamoto, unaweza kujifunza zaidi, kwa sababu unaambiwa utamu ili uzidi kuwa utamu, basi kuwepo na uchungu ndani yake. Katika msemo huu unamaanisha kwamba ni maisha ili yawe mazuri zaidi, ili upate kujifunza zaidi, lazima upitie changamoto, na changamoto huweza kufanya uwe imara na haikufanyi kwamba kutoweza kutimiza malengo yako. Kwa hiyo shukuru kwa kila kitu ambacho ulichokuwa unacho. Kile ulichokuwa unacho wewe sasa hivi kuna mwingine hana, anatamani akipate. Kwa hiyo shukuru, hakuna aliyekuwa nacho zaidi, bali kila mmoja anacho kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa na anastahili kuwa nacho kwa muda huo. Wewe ni mkubwa zaidi ya changamoto yako. Kwa hiyo changamoto zisikubabaishe. Kama bado unapumua, basi bado unaishi. Pumzi unayo ya kuweza kupambania. Mwenyezi Mungu kakupa muda wa kuweza kuamka asubuhi kwa sababu ya kuweza kupambania ndoto yako. Inawezekana. Amka.
So don't give up. Don't give in. There is always an answer in everything. You see, most of the people in this world wish, but wishing without acting is like tea without sugar. Tasteless, absolutely tasteless. For you to look good, to become good, to be good, to earn good, to live good, you got to sacrifice. This world, it's about sacrificing. Sometimes you got to do that thing that you absolutely hate in order for you to get that thing that you love in your life. So keep on moving forward, because the hard way is the only way. Yes, you can. Yes, you will. Keep on moving forward.